Ndiyo taswira katika mgodi wa Sigalagala eneo bunge la Shinyalu usiku wa kuamkia leo. Huzuni kwa gubika wakazi hapa baada ya mgodi huu kuporomoka. Mmoja akiripotiwa kufariki, wanane wakiponea chupuchupu, huku watatu wasijulikane waliko hadi sasa. Kamishna wa kaunti ya Kakamega John Ondego ametoa onyo kwa wanaoendesha kazi hiyo bila kufuata sheria, akiongeza kuwa wanaweka mikakati ya kuhakikisha kuwa sheria itafuatwa wakati wa kazi hiyo. Katika eneo bunge la Ikolomani, kaunti hiyo ya Kakamega, familia moja inalilia haki baada ya mwanao kudaiwa kunajisiwa na kasisi mmoja anayehudumu katika kanisa moja Katoliki eneo bunge hilo. Naam, hapa mchungaji analaumiwa kwa kumgeukia kondoo wake.
Hata washukiwa mimi siambiwi mahali wako.
Babake mwathiriwa Paul Inyangala anadai mwanawe alinajisiwa mwaka uliopita alipokuwa mwanafunzi wa kidato cha nne katika shule ya upili ya wasichana ya Musoli, na hadi kufikia wakati huu hajapata haki, huku akishuku kuchezewa na makachero wa DCI. Huku wanafunzi waliokamilisha KCPE wakiendelea kujiunga na kidato cha kwanza katika shule mbalimbali, mwanafunzi mmoja kwa jina Dibad Kipkemboi Koech kutoka kijiji cha Kapchemosin eneo bunge la Aldai kaunti ya Nandi amejitokeza kuomba msaada wa karo katika miji mbalimbali, kwani wazazi wake hawana uwezo wa kumlipia karo licha ya kuwa alipata alama 401. Katika kaunti ya Kisii, wazazi wa shule ya Riambase leo wameandamana wakiitaka serikali na maafisa wa TSC kuwapa mwalimu mkuu aliye na historia ya uongozi bora ili kuinusuru shule yao kutokana na wanachodai ni uongozi mbaya.
Tunaletea mwalimu mwenye ambaye tunajua ametoka shule gani, na hiyo shule yenye anatoka ilikuwa na improve ama ilikuwa na 2.2.
Majibu Kitsao, Runinga ya K24.